Lakini from there tena mumekuja tena mnasema tunataka sasa presidential candidate mwenye hatuta repeat tena ile kitu ilifanyika June. Baada ya hapo mnaenda kuchukua mtu ambaye alikuwa kwa comfort zone yake kule Amerika. Hakuonja tear gas, hakuenda maandamano, hakusikia uchungu, hakuna mtu yake yote alipoteza. Sasa ndio mnamleta akuja solve shida yenye hajui kichwa na mguu. Kilicho na maana ati Uhuru Muigai amesema yeye tosha. Kusema kweli, are we not going tribal? Alafu mnasema ukabila utaisha Kenya hii. To be sincerely Kenyans. Sasa kusema kweli, Uhuru ndiye amesema Matiang'i lazima akuwe presidential candidate wa nini, wa Jubilee. Na Uhuru anatoka wapi? Uhuru anatoka huku kwa mlima. Na watu wote wa milima amesema nani? Matiang'i tosha. Alafu we pia unajiingiza kwa hiyo confusion yenye hujui. Huu Matiang'i amekuanga away, wewe ukipambana na shida yako kivyako. Sasa unamuita kuja solve shida zako. Kusema kweli, where are we heading? Mr. Speaker, nikirudi kwa safari ya William Samoei Ruto ya kwenda kule China, mimi imenifurahisha, haitaki makasiriko mingi. And my fellow Kenyans, not unless kama sisi wenyewe hapa tutaproduce presidential candidate, mimi Isa mkiniita nitasikizana na nyinyi. Lakini as long as mnaita mtu ambaye ako biashara zake, ako issue zake, ako na chama zake na mambo yake yenye anafanya, mnamuita kuja kusolve shida yenyu, mimi hapo siko. Mimi hapo pia mimi nitafanya nini? Nitafanya mambo yangu. Na hapo ndio kila mtu ukiamua kufanya mambo yako, watu wanakasirika. Mimi, you will not drag me in your confusion. Right now mnasema tuko na crisis. Yeah, we might be having a crisis. But who is coming in to solve that crisis? Wewe mwenyewe ndio uko kwa sufuria unachomeka, badala ujitume venye utajitoa kwa hiyo sufuria. Na kweli baada ya kujituma ukajitoa kwa hiyo sufuria, tena unataka mtu mwingine ndiye akuja kuangalia shida gani ilikuwa kwa hiyo sufuria. Wewe mwenyewe ndio unafaa ujue pahali gani palikuwa panaleta hiyo sufuria na kuwa moto. So kwa hivyo mimi, having said that one, Wakenya bado tuko na shida. Na Wakenya tunafanyanga vitu na emotions. Right now mumekasirika na Ruto. Baada ya kukasirika na Ruto, you are not looking for a qualified person. Unakuta mtu anasema hata umbwa tutapigia, hata sijui mende tutapigia. Are you reasoning kwa akili yako ama umekasirika? So kwa hivyo wakati umekasirika unafanyanga vitu kwa hasira, na ukifanya vitu kwa hasira zitakuwa vitu ambao tena zitakuaffect baadaye. Right now mumeleta mtu ameita Matiang'i. Matiang'i wakati maandamano ilikuwa hapa ya nini ya ilikuwa nini ya finance bill. Mimi nilikuwa kwa hiyo maandamano. Until it changes, Ruto must go, ndio nikarudi kwenda kusoma katiba, nikarudi nyuma. So kwa hivyo Wakenya lazima tujue ni nini ambacho tunataka. Tulikuwa na Martha Karua, tutakuwa na huyu Okiya Omtatah, tukakuwa na Kalonzo, tukakuwa na wakina Malala, wote tulikuwa kwa hiyo, na ule Rex mwenye alikufa, wote tulikuwa kwa hiyo maandamano ya nini, ya finance bill, maana tulikuwa tunajua itatuumiza. Lakini from there tena mumekuja tena mnasema tunataka sasa presidential candidate mwenye hatuta repeat tena ile kitu ilifanyika June. Baada ya hapo mnaenda kuchukua mtu ambaye alikuwa kwa comfort zone yake kule Amerika. Hakuonja tear gas, hakuenda maandamano, hakusikia uchungu, hakuna mtu yake yote alipoteza. Sasa ndio mnamleta akuja solve shida yenye hajui kichwa na mguu. Kilicho na maana ati Uhuru Muigai amesema yeye tosha. Kusema kweli, are we not going tribal? Alafu mnasema ukabila utaisha Kenya hii. To be sincerely Kenyans. Sasa kusema kweli, Uhuru ndiye amesema Matiang'i lazima akuwe presidential candidate wa nini, wa Jubilee. Na Uhuru anatoka wapi? Uhuru anatoka huku kwa mlima. Na watu wote wa milima amesema nani? Matiang'i tosha. Alafu we pia unajiingiza kwa hiyo confusion yenye hujui. Huu Matiang'i amekuanga away, wewe ukipambana na shida yako kivyako. Sasa unamuita kuja solve shida zako. Kusema kweli, where are we heading? Mr. Speaker, nikirudi kwa safari ya William Samoei Ruto ya kwenda kule China, mimi imenifurahisha sana. Wakati Ruto aliapishwa, alikuwa akijaribu kuangalia East America, the West wanamwambia we wachana na hiyo maneno.
Ilifika wakati akapenda huko East, akapita mpaka South Korea kuveka kufika China. Na kwa hivyo sisi tunaona kwamba Ruto akirudi mambo anaenda kubadilika mengi. Na Mr. Speaker, kuna nini ile Victoria Ring Road ameenda kusecure fund. Kuna SGR ameenda kusecure fund. Kuna dual road ya kutoka hapa Nakuru nini Mombasa, Nairobi mpaka Nakuru, kuizi ile nini traffic ambayo tunakuanga nao wakati watu tunaenda nyumbani Disemba. So kwa hivyo ni kumaanisha kwamba sisi kama watu wa Western, kama atafanya zile vitu zetu ambao sisi tunataka, kama kupanua Kisumu Airport ikuwe na cargo, ikuwe na nini na cooling system, ambapo sisi pia venye watu wanachukuanga minji zao zinapata international market, sisi pia sarakasi zetu tunafanyanga huko zipate international market, tuwa tunalipwa into dollar tukibadilisha into shillings. Mbona tusikubaliane Ruto aendelee na mambo yake ya kufanya? So kwa hivyo sisi upande wetu pahali imefika, kila mtu angalie pande kwake kunakaa namna gani, maana tayari Uhuru ametuletea nani? Matiang'i. Na Uhuru ni wa wapi? Ni wa huko. So kwa hivyo Matiang'i atakuwa puppet ya wapi? Ya huko. Sisi pia si lazima tutafute puppet yetu, na puppet yetu yenyewe tumepochi saa hii ni nani? Ni Ruto. Ruto ndio puppet yetu. Baba ako pale anamwambia fanya hii, leta hii, peleka Kisumu, peleka Kakamega, sisi pia tuko hapo. So kwa hivyo hapa kila mtu ajue pahali ametoka. Don't give a confusion. Kama ni mtu wa Western, wewe ni mtu wa Nyanza, jua nini unataka. Hapa watu wameshakuwa wajanja, wameshawaletea Matiang'i, na mnajua mtu ameappoint Matiang'i ni nani? Ni Uhuru, na mnajua Uhuru ni kingpin ya watu gani. So kwa hivyo msikuwa na aibu. Hata Kibaki hakuwa na aibu. Kibaki alikuwa Mkikuyu na akachukua soda akarudishia Mkikuyu. Hakukuwa na aibu, kitu ambayo haiwezi fanyika. Musalia hawezi kuwa president, atoke kuwa president atapatia tena Wetangula. Inawezekana. Lakini hapa silitendeka. Alafu nyinyi mnajiweka hapa aibu. Bwana Kenya, order. Mr. Speaker. Order, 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 order. Speaker. Order, order, Mr. Speaker. Mr. Speaker. Mr. Speaker. Mr. Speaker, well, let me Mr. Speaker. Mr. Speaker. Mr. Speaker, hata sisi Ruto sio mzuri kwetu sana. Hata kwetu Ruto sio mzuri sana. Lakini hii mtaratara yenye nakuja hii, sisi pia lazima tujitengenezee puppet wetu. Maana kwa kusema kweli Mr. Speaker, cotton ilikuwa imeanguka chini. Cotton ilikuwa imeanguka chini na tambaa. Ilifika wakati sasa pale Lake Victoria samaki zetu zinapata confusion. So kwa hivyo sisi pia tumeona kwamba huyu jamaa lazima tumtumie, na tunamtumia kwa miaka ngapi? Kwa miaka 15 haitoshi. So kwa hivyo sisi lazima tuhakikishe ya kwamba Ruto amechukua miaka 10 amalizie. Mr. Speaker, with due respect, mimi sitaki maneno mingi, na unaona honorable member ambaye ni rafiki yangu sana anaanza kuwa na nini.
Is it right for a member to come to propagate hate against a region and against former president? That is hatred to propagation. It's very wrong. It's very wrong.
Haya, bunge oye!
Order, members.
Bunge oye!
Order, members, order, order.
Pursuant to